Wanawake, sikizeni niwaambieni, nataka niwaambie kitu kimoja. Unajua ubikira wa mwanamke na ubikira wa mwanaume ni tofauti. Ubikira wa mwanaume ni kwamba hauwezi ukaona hata kama ulitolewa, lakini ubikira wa mwanamke unaweza kuona huu ubikira umetolewa. Manake kusema ukweli, hiyo kitu ikifunguliwa wanga imefunguka tayari na inakuwa kubwa tayari. Kwa hivyo huu ni ubikira ambao umetolewa. Ukiolewa ni mume wako, kitu ya kwanza kama wewe sio bikira, unafaa hata uhuzunike sana na umwombe bwanako msamaha, sababu siri ilitolewa, hakuna seal. Hiyo kitu Mungu aliweka seal ili bwana hawa akipata ikiwa na seal. Kwa hivyo kama seal imetolewa, unafaa umwambie bwanako bwana, umwombe msamaha tu na ukae ukinyenyekea sana, maanake alikupata kama huna seal na yeye hakujali seal ilienda wapi. Wewe saizi ukinunua soda upate haina seal, ama ukinunua maji ya kukunywa, hii maji ya nini ya mineral water upate haina seal, utaweza kununua? Ukinunua maziwa upate imefunguliwa, utaweza kununua? Hapana, mpaka upate ikiwa na seal ndio uweze kujua hii haijafunguliwa. Kwa hivyo sisi tunawapata mkiwa mmefunguliwa na tunawachukua hivyo hivyo, manake tunawapenda. Kwa hivyo na nyinyi saa zingine mnafaa mtuangalie, muone kweli hapa kuna hii maneno na hii maneno. Sio ati mwanaume akichipuka kidogo, akienda nje kidogo ushalalamika na wewe nilikuchukua kuwa huna seal. Kwa hivyo hii maneno muangalie sana wanawake. Kuchipuka kwa mwanaume, mwanaume haigizwi, usimfuatilie mwanaume ati amechipuka. Hapana, wewe kujua tu mimi nilichukuliwa bila seal na huyu bwana akanikubali hivyo hivyo. Kwa hivyo tuvumiliane hivyo hivyo na tusonge mbele na maisha.